Na majina naitwa Hazimu Habibu Rugwa, natokea maeneo ya Kariakoo, kituo maarufu zaidi kwa nchi ya Tanzania ambako inajumuisha watoa tiba na maduka mengi ya dawa za asili kwa mji wa Dar es Salaam. Na nimefika katika maonyesho ya Sabasaba katika banda la Wizara ya Afya ambalo linasimamiwa na kitengo cha tiba mbadala au tiba za asili, kwa sababu tuliona tangazo, wengine tumepata kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba kumetolewa ofa kubwa sana kwa ajili ya watu ambao wanatoa tiba za asili, kwamba tukija Sabasaba tunapata cheti papo kwa papo. Ni kitu ambacho mimi binafsi sikukiamini haraka haraka, isipokuwa niliona kuna baadhi ya watu wengine wamepigwa picha zile za live waonyesha wakikabidhiwa vitu vyao. Hapo nikaona kwamba hichi kitu ni cha kweli. Kwa sababu gani? Mimi binafsi kwani sikuamini. Ni takriban miaka 4 nimesota na nilikata tamaa kabisa kwamba hichi kitu hakiwezekani, kwa sababu kutokana na ile mzunguko ulivyokuwa mkubwa sana. Na mimi nimekuja hapa, unaona nashukuru binafsi na natoa pongezi kwanza kabisa kwa serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, pia Wizara ya Afya na baraza kwa ujumla, Baraza la Tiba na Dawa za Asili Tanzania.
Kwa majina naitwa Mariamu Abdalla Kiroko, ni mkazi wa Gongo la Mboto. Nashukuru sana leo kwa kupata hiki cheti kwa tiba asili, kwa sababu nilikuwa sina uhuru wa kufanya hii kazi na nilikuwa sijafungua ofisi aina yoyote kwa kuogopa kukamatwa. Ila leo kupata nafasi hii, nimepigiwa simu jana usiku mida ya saa 3 kwamba wanatoa cheti banda la Sabasaba. Nikaona hapana, bora na mimi nishughulike kwenye hilo jambo nipate cheti. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimeshapata cheti, nitaendelea na kazi zangu na nitafungua ofisi, nitaendelea na kazi zangu inshallah.
Kwa majina naitwa Sergeant Ahmadi Isaac Urasa. Kwa kweli nimestaafu 2008. Baada ya kustaafu nikaingia kwenye utaratibu wa tiba, nikaenda TRAMEPRO nikasajiliwa, na hapo hapo tukajaza fomu 5 sijui mpaka leo ndio tunapata vyeti. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa TRAMEPRO pamoja na uongozi wetu wa kitaifa na mama yetu Samia Hassan Suluhu Hassan kwa juhudi alizoonyesha za kututambua waganga wa asili.
Nia yetu ni kuhakikisha wabunifu wa dawa, wale wa dawa asili ambao wamerithi, na kila mmoja ambaye anafanya huduma za afya kwa mwananchi wa Tanzania anapata cheti na anafanya kazi kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria. Hilo ni jambo la muhimu sana kulizingatia. Sheria zetu ni rafiki, unatakiwa tu kujifunza na kuzielewa. Mimi pia ni mganga mwenzako na ninafuata sheria, na ukifuata sheria utaweza kufanya kazi kwa amani, kwa furaha, bila usumbufu wowote. Hakikisha ampati vyeti kwa vishoka, kwa sababu nimesikia kuna vishoka huko wengi sana. Hakikisha cheti unachopata kinapita kwenye mfumo na taratibu za kiserikali, ofisi ya kata, ofisi ya wilaya na baraza kitaifa. Cheti kinakuwa kiko kamili na ni cheti halali. Mimi nataka kusema hivi, tiba asili ndio maisha yetu, na tiba asili ni kitu ambacho hakiwezi kutenganishwa na sisi. Kwa hiyo kama wewe ni tabibu, fanya kazi kwa kufuata kanuni na taratibu. Kuna vitu vya tiba asili na kuna vitu vya Wizara ya Utamaduni. Waganga wengi hawajui tofauti. Tiba asili tunashughulika na tiba na dawa. Mambo ya mengine ya kitamaduni yanaenda Wizara ya Utamaduni. Kwa hiyo kama hautachanganya haya, utafanya kazi kwa furaha sana. Tunataka ubunifu, tunataka uwajibikaji, tunataka usafi na ubora wa dawa zetu ili tuweze kutoka Tanzania tuende kimataifa. Kumbuka kwamba kuna soko la Afrika, kuna kitu kinaitwa Africa Free Trade Area ambayo dawa za Tanzania zinapata sifa kwa sababu tayari zilipata sifa wakati wa corona. Tufanye kazi, tufuate kanuni na taratibu, tutafika mbali sana.
Jina langu naitwa Dr. Shaban Kimbunga, naishi Mabibo, mtaa wa Azimio, wilaya ya Ubungo. Kwa kweli hii huduma ya baraza tiba asili tumeipokea vizuri sana hapa Sabasaba, na tumeshukuru sana, maana tumepata wepesi. Wepesi gani tuliopata kwa huduma hii tulioipata hapa Sabasaba? Kwamba kuna waganga wengi sana Wapo mitaani huko hawajasajiliwa na wanapata tabu namna ya kupata usajili, hasa wakitaka kwenda serikali za mitaa, aende kata kwa afisa mtendaji, ataambiwa aende wilaya, aende mahakamani. Huyu mganga anajisikia tabu sana, na wengine huwa wanafanya hivyo, makaratasi yanapopelekwa huko certificate zao zinachelewa sana kurudi, zinachukua muda mrefu sana, wengine mpaka mwaka, miezi 6 bado hajapata certificate yake ambayo aliyoiomba ya tiba asili. Lakini leo hapa kupitia maonyesho haya ya Sabasaba tumeshukuru sana, tumepata nafuu. Leo mtu unasajiliwa hapa na unapata certificate yako unaondoka. Kwa kweli waganga tumepata furaha kubwa sana. Sasa hili zoezi lililofanyika hapa, baadhi ya watu wengi sana hawajalijua. Kama lingetangazwa katika media, katika vyombo vya habari mbalimbali, nafikiri watu waganga wangekuwa wengi sana hapa, tusingetosha. Lakini tumepata taarifa kupitia kwenye baadhi ya mitandao, kwenye WhatsApp. Sasa kuna wengine hawana simu za WhatsApp, wana simu ndogo ndogo za kawaida hizi. Kwa hiyo wameshindwa kupata taarifa, ndio maana hatuko wengi sana hapa, lakini waganga wako wengi na wanahitaji huduma hii ya kusajiliwa kwa Baraza la Tiba na Asili.
Majina naitwa Bonaventura Ferdinand Mwalongo, Katibu Mkuu wa Shirika la Dawa Asilia na Ulinzi wa Mazingira. Awali tunapongeza kabisa zoezi zima la maonesho haya ya Sabasaba ambalo ni fursa ya kuwaunganisha wadau kutoka sekta mbalimbali. Na eneo hili la huduma za matibabu ni ukweli kwamba linagusa sekta nyingi. Linagusa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, linagusa usalama wa nchi, linagusa kilimo, biashara, mahusiano ya nje ya kimataifa, habari na kadhalika. Na Watanzania na wadau wa tiba asili, mtakumbuka kwamba ni siku chache tu nilifanya ziara rasmi ya kutembelea taasisi mbalimbali za serikali zinazofanya huduma mbalimbali katika maadhimisho haya hapa Sabasaba, ikiwemo TanTrade ambao wanashughulika na kuhamasisha kuzitumia fursa za kibiashara za kiuchumi katika taifa letu la Tanzania. Lakini eneo la pili tulifikia Wizara ya Fedha, tulienda takwimu, tulienda maliasili na hatimaye tulikuja kuzungumza na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ambapo kiukweli tuliona changamoto ya mahudhurio, watu walikuwa hawana taarifa za kutosha. Kwa msaada wa vyombo vya habari ikiwemo Majira, Michuzi ambao mlikuwepo katika maonesho haya, yalipeleka mwangwi mkubwa kwenye jamii baada ya kuhamasisha kwamba watu wajitokeze kuja katika maadhimisho haya, kwa wataalamu wa tiba asili waje wapate usajili ambao unagusa maeneo makubwa matatu: unagusa utaalamu, vituo na dawa.